Hapo zamani za kale kulikuwa na mnyama mmoja aliyeogopeka na kuogopwa na kila kiumbe katika msitu. Jina lake aliitwa Simba, mfalme wa pori. Simba hakuwa tu hodari wa vita, bali pia alikuwa na kiburi. Alijiona mkamilifu, mtu asiyeweza kukosea wala kuona haja ya kusema neno moja dogo la samahani. Lakini msitu huu haukuwa wa simba peke yake. Kulikuwepo na kiumbe mdogo mjanja na mwenye hekima nyingi kuliko umri wake. Huyu hakuwa mwingine bali ni sungura mjanja. Siku moja simba alikanyaga shamba la familia ya sungura akiwa anawinda. Akavunja nyumba yao ndogo ya chini ya ardhi, akala mahindi yao yote na hata kukanyaga mtoto wa sungura aliyekuwa analala. Kwa bahati nzuri, mtoto hakufa, aliumia tu mguu. Sungura aliposikia kilio, alikimbilia na kumwona simba akiondoka kwa mbwembwe bila kujali chochote. Sungura akasema kwa sauti ya utulivu, "Mfalme Simba, umesahau kuwa hata wafalme hukosea, lakini wakubwa wa kweli huomba msamaha." Simba akageuka kwa hasira kisha akasema,
Msamaha? Mimi mfalme wa msitu huwa siombi msamaha kwa viumbe vidogo kama nyie.
Wanyama wote walikusanyika, kila mmoja alimtazama simba. Ukimya mzito ukatawala msitu. Kisha sungura alisimama juu ya jiwe na kusema, "Mimi ni mdogo, lakini najua jambo moja kubwa: msamaha haukupunguzii heshima, bali hukujengea heshima." Wanyama wakapiga makofi. Simba akashtuka. Kwa mara ya kwanza aliona jinsi alivyowaumiza wengine, si kwa nguvu tu, bali kwa kiburi chake. Akamtazama sungura na kusema kwa sauti ya unyenyekevu,
Sungura, samahani, nimekosea. Nitajenga nyumba yako upya na kuleta chakula kwa familia yako.
Wanyama walishangilia kwa sauti kubwa. Kwa mara ya kwanza waliona simba akigeuka kuwa mfalme wa watu, si kwa meno yake, bali kwa moyo wake safi. Siku hiyo msitu ulifurahi kuliko siku zote. Sungura akawa shujaa, si kwa nguvu, bali kwa hekima. Na tangu siku hiyo simba akawa rafiki wa kweli wa sungura, na kila mnyama alijifunza kwamba kuomba msamaha si udhaifu, bali ni ushahidi. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mimi nimejifunza kuwa kuomba msamaha hakukupunguzia heshima yako. Kunyenyekea ni ujasiri mkubwa kuliko kupigana. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.